Samahani, nimesahau kuacha funguo, alafu tena natoka kuchukua nguo zangu, nguo zenyewe chafu, hazijafuliwa, yani ovyo ovyo yani. Yaani nimeuzika kweli yani. Watu wengine yani sio wastaarabu kabisa. Mtu unamgea nguo safi lakini anazirudisha kama hivi, hebu angalia. Hem, shika kwanza basi. Ah. Itakuwa pia simpi nguo zangu bwana, kama yale yenyewe ndio hiyo. Ah.
Umezidi.
Sawa, itakuwa.
Hizi habari za kuwazima na nguo zitaisha lini jamani? Mshakuwa nyinyi ni watu wazima. Hizi habari za kuwazima na nguo ndio nini jamani?
Lakini mimi nimemstiri kama rafiki.
Kuna maradhi. Unajua maradhi wewe? Unajua magonjwa?
Ah, sawa, mimi nenda kafue basi kwanza.
Ah, twende tukafungua huo mlango.
Shoga ndo nimekuja.
Ah, sawa shoga yangu, mimi nilivyomaliza heka zangu tu za biashara zangu. Nikasema wala silazii damu ile. Nikamfuata paka huko, nikamweleza vizuri akanielewa. Wajua yule kwangu asemi kitu. Kwa hiyo nilivyorudi hapa nikazihesabu zile hela ziko sawa. Kwa hiyo shoga yangu, pesa yako ya kibati hii hapa.
Hodi, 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 hodi.
Karibu.
Asante. Habari yako?
Nzuri. Ngoja nikuletee stuli.
Sikuja kuweka makao. Nataka nikupashe hivi hivi mawima. Nataka umkanye kijana wako akae mbali na binti yangu. Na kuheshimu sana. Na sijawahi kupishana kauli yoyote na marehemu mume wako. Ila anapotaka kutufikisha kijana wako ni pabaya sana.
Shoga yangu umeniokoa.
Pesa hii hapa shoga. Upo. 80,000 hii. Kasoro ya kwako moja. Watu wote nane wametoa. Hii.
Shoga kwa siamini, yani afadhali shoga. Yani leo nikifika yule mama.
Ehe. Ehe.
Hey, yani shoga yangu asante. Shoga yangu Mungu akuweke.
Ah.
Hey.
Nimekupambania sana tu shoga yangu.
Shoga yangu haya ngoja niende.
Ah, sawa, karibu.
Haya shoga.
Ah, sio kazi angusha basi huko.
Haya shoga.
Haya.
Tena umwambie kabisa nisije nikafanya jambo ambalo jamii yangu itakuja kunipa jina jipya. Kwa heri.
Sadiki mwanangu, ni mara ngapi nimekuambia ukae mbali na Mariamu? Sikatai kuwa unampenda, lakini angalia na hali yetu kwanza.
Hivi mama, kwa nini unaruhusu watuhukumu kwa umaskini wetu? Mimi na Mariam tunapendana. Alafu kama shida ni umaskini, mimi sio maskini mama. Bado nina nguvu ya kupambania maisha yangu.
Sadiki mwanangu, kama mimi ni mama yako, naomba uachane na yule binti. Nishachoka, usije ukaniua na pressure. Ama kweli washamba wagamba chikinyewa hechishengwa miati chashengwa iwe nenga nitakushenga kabisa uniukie mwe dunia, maana kwa yonga huniva.
Mashikamoo.
Mshenzi mkubwa wewe. Yaani tangu muda wote ndo unarudi saa hizi? Mimi nakusubiri tupike hapa tule. Ndo narejea saa hizi.
Natoka kuchukua kuni.
Ndugu yangu, wewe ndo mshauri wangu.
Sawa sawa.
Na wewe ndo rafiki yangu mkubwa sana. Ila leo Nimekuja hapa na tatizo linanisumbua. Linanisumbua sana. Inanifanya muda mwingi sana nakaa nalifikiria hilo. Lakini mandhari nimekuta wawili wewe na shemegi, najua mtanipa ushauri mmoja mzuri sana.
Sawa sawa kabisa.
Kikubwa ni kwamba familia ya Mariam haitaki kabisa kuona mimi niko na mahusiano na binti yao.
Kwa nini?
Kwa sababu kuna kijana ameenda pale kulipa mahari. Kwa hiyo wanataka kumuozesha wao.
Sadiki rafiki yangu, siku zote penye nia ndo pana njia. Kama kweli Mariamu anakupenda na wewe unampenda, basi penzi lenu litafika mbali.
Haswa
Na kati yenu nyinyi wawili, mmoja wapo akiteleza tu kidogo, basi penzi lenu litateketea kwenye maji. Na kumbuka kwamba mti wenye matunda siku zote ndo upigwa mawe.
haswa shemu.
Niko nimeenda chokoni vijikuni vyenyewe ndio hivyo. Wewe si umefurahi kapita mpaka na pale uko na Sadiki wewe. Anaeleza umbea mwingine. Yaani hilo unalotafuta wewe utalipata. Haya hajapoa ndio tafuta tena mengine. Anaenda kapike. Chukua vitu makuni yako kusanya nenda ukapike huko.
Tuliza kichwa chako, tuliza akili yako vizuri, fikiria ndo utende. Sawa?
Labda cha kuongezea shemeji ni hivi, kwenye maisha hakuna kitu kinachokuja kwa urahisi. Alafu hakuna mtu yoyote atakayetokea huko akaja akapigania wewe penzi lako. Ni wewe mwenyewe utakayepigania penzi lako mpaka kuliokoa, yani kulitetea. Hivyo shemu, umeona mimi na rafiki yako tulivu. Eh? Fanya. Maisha hajawahi kumdondosha mtu shemu.
Sadiki, usikate tamaa.
Shoga yangu nakwambia, namshukuru. Kanistiri nakwambia, kaniokoa. Sijategemea jamani. Si nilikuwa naumbuka mimi. Ningeumbuka mimi jamani, ningefukuza pale, ningeenda kukaa wapi? Maisha yangu wenyewe yanaenda hivyo hivyo. Namshukuru Mungu. Yaani kweli shoga yangu yule ananipenda jamani, ananijali. Yule ndo shoga yangu yani wakufa na kuzikana. Maana ningeumbuka mimi jamani mwenzenu.